Msimamo wa Mange Kimambi baada ya kuwaomba Watanzania waweze kumrudisha nchini Tanzania, na kama unavyofahamu kabisa kwamba ni miaka na miaka ambayo takribani ameweza kutumia Mange Kimambi akiwa yuko nchini Marekani, lakini kwa kipindi ambacho kwa sasa anakipitia anahitaji faraja wa Tanzania. Haijalishi kwamba labda atakufa hivi karibuni, lakini kwa afya yake ambayo imeendelea kudhorota kadri siku zinavyozidi kwenda, yani pengine kuna watu wanategemea kuona aweni ya Mange Kimambi, lakini cha ajabu mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Hali yake inazidi kuwa ni mbaya kabisa, upumuaji umekuwa ni wa shida, lakini kansa inaendelea kumtafuna siku hadi siku. Sasa huu ni wakati pia wa Tanzania kuachana na yaliyopita na kuganga yajayo. Haijalishi alikuwa na madhaifu kiasi gani huyu dada yetu wa taifa. Kwa hiyo ni wakati tu mzuri wa kuendelea kumwombea na kupata matumaini ambayo inaweza kumfariji, na kama ni kuja nchini Tanzania, basi ameendelea kuwaomba Watanzania waendelee kuwa sambamba na yeye, na ni maneno ambayo kazungumza maneno mengi sana kupitia Insta story ya Maria Sarungi, ambavyo nafikiri kwa sasa amekuwa akitumia ukurasa huo kuweza kupitisha ujumbe wake ambao amekuwa akiwacha kwa Watanzania. Hivyo jamani, hujafa hujaumbika, hakuna mkamilifu na hakuna ambaye yeye aliyenyoka, ambavyo kiasi kwamba kuna baadhi ya watu wanasahau yote ambayo Mange alikuwa anazungumza na kuyasema, na hata kama pengine alikuwa chanzo kikubwa cha kufanya watu waingie barabarani, lakini yote yalishapita kwa sasa, tugange yajayo. Hivyo tuchukue nafasi ya kumwombea na kumtakia kila la heri aweze kuwa salama.